Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni masikitiko makubwa sana Ramadhani imetuaga. Jambo tunalojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kama vile tunavyoisherehekea siku ya Eid, basi tuweze kuishi maisha yetu kana kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiposa siku ya Kiyama iweze kuwa ni furaha na Eid kwetu sisi sote. Alhamdulillah, tumeweza kufunga kwa muda wa siku 30, tumeweza kuswali salatu tarawih kwa muda wa siku 30, tumeweza kusoma Quran kwa siku nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia tumetoa sadaka tofauti tofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumefanya amali tofauti zinazomridhisha na kumfurahisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lilobaki kwetu sisi ni kumwomba Allah aweze kututakabalia amali zetu tulizozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na siku bora ya kuomba dua kama hii iweze kutakabaliwa basi ni Yaumul Eid, siku ya Eid. Tuweze kumwomba Allah tabaraka wa taala wakati tunapofurahikiana na kuweza kukumbatiana katika siku kama ile ya Eid, basi tuweze kuambiana dua kama hii: taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kututakabalia sisi pamoja na wewe katika amali njema tulizozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Amin ya rabbal alamin.